Ambayo tupo katika uwepo wa nguvu za Mungu, na Mungu akubariki wewe ambaye umefika siku ya Jumatatu na kuweza kumudu mahali hapa. Hebu pongeze jirani yako, mwambie ninakupongeza sana. Mwambie tena ninakupongeza sana. Unajua siku za Jumatatu ni siku za nyakati ngumu. Siku za Jumatatu ni siku za nyakati ngumu sana, lakini pamoja na yote yale tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hasa kwa sababu ya matukio mengi ya Jumapili ambayo yanakuwa yameendelea, basi kwa hiyo tunajikuta kwamba unajikuta kwamba unakuta kama kuna kauchovu uchovu kwa kiasi fulani hivi, lakini uchovu hautakiwi kukuzuia kuja katika nyumba ya Bwana. Wapendwa, tupo katika somo letu la Roho Mtakatifu. Yaani tunataka tuzungumze habari za Roho Mtakatifu mpaka kieleweke. Amina. Yaani tuzungumze habari za Roho Mtakatifu mpaka tuyaone matokeo. Yaani wewe usikate tamaa. Hujajazwa wiki iliyopita, hujajazwa, lakini lazima utajazwa. Lazima. Haleluya. Haiwezekani wewe mwenye kiu lazima ujazwe. Kwa hiyo usikate tamaa. Kama ulijiona kwamba sijajazwa, labda sijanena kwa lugha, sijafurika, wewe usipate shida, wewe endelea tu. Endelea, usikate tamaa. Maadamu fursa ipo, itumie. Amina. Maadamu fursa ipo, wewe itumie fursa hiyo, wala usiache. Usiache kabisa. Usiache kabisa fursa hiyo. Sasa tumekuwa tunajifunza habari za Roho Mtakatifu na tumekuwa tukimwangalia Roho Mtakatifu ni nani. Yaani hii ndio kila kitu. Kumbuka tuna masomo mengi ya Roho Mtakatifu. Yaani mimi nikipewa nafasi hata mwaka mzima kila siku naweza nikakuletea somo la Roho Mtakatifu kila siku bila kurudia. Tuko sasa hata mwaka mzima naweza nikafundisha habari za Roho Mtakatifu. Tunaona tu hii kitu, yaani andiko moja tuna wiki zaidi ya tatu. Amina wapendwa. Ni andiko hili moja tu. Andiko moja. Sasa tunakwenda wiki ya tatu tukilichambua hilo andiko moja tu. Yaani hapo tujaenda kwenye maandiko mengine ya kuyachambua. Amina wapendwa. Yaani neno la Mungu ndio maana tunasema yaani ni tamu. Alafu limejitosheleza. Yaani hii Biblia unaweza ukafundisha ujumbe tofauti miaka mpaka utaondoka duniani. Amina wapendwa. Bila ukitaka hata usirudie ujumbe. Jumbe ziko nyingi. Sasa tunajifunza yule mstari wa 14 tukimwangalia Roho Mtakatifu ni nani katika maisha ya waamini. Kwanza tuelewe kwamba yeye Roho Mtakatifu ni Mungu, ni nafsi ya tatu ya Mungu. Lakini tunamwangalia sasa katika maisha ya muamini ni nani. Nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yaani haya anayaongea Yesu akiongea na wanafunzi wake anapoondoka, basi watu watambue kwamba hawatakuwa yatima. Amina wapendwa. Nataka nikwambie wewe sio yatima, unaye Roho Mtakatifu. Lakini huyo Roho Mtakatifu atakuwa ni nani? Atajihudhurisha kama nani katikati ya waamini? Ndipo sasa Biblia ya Kiingereza Amplified Bible inachambua neno msaidizi kama comforter. Sasa comforter ndio tunaliangalia hilo neno tu comforter. Ni wiki ya tatu tunajadili habari ya comforter. Tunaona kitu cha kwanza, comforter huyo ni counselor, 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 kwa maana Roho Mtakatifu ni mshauri katika maisha ya mwamini, mshauri mwenye utosherevu wote, mwenye elimu zote. Tuko sawa sawa? Wako washauri, ukienda marais wa dunia wanao washauri, lakini wale washauri wanaowashauri, kila mshauri kwenye eneo lake. Kuna mshauri wa afya, kuna mshauri wa mambo ya kiroho, kuna mshauri wa uchumi, lakini Roho Mtakatifu yeye peke yake ana utoshelevu. Haleluya wapendwa. Yaani yeye atakushauri kwenye kila eneo. Roho Mtakatifu atakushauri. Lakini Roho Mtakatifu huyu ni helper, maana ni msaidizi. Yeye ndiyo msaidizi. Amina wapendwa. Ni msaidizi ambaye hata kuangusha. Wasaidizi wengine wanaweza kukushikilia, maana wakichoka wanakuachia. Wakachoka huu mzigo umenielemea, wanakuachia. Lakini Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye hatachoka kukubeba. Haleluya wapendwa. Hachoki kukubeba.
Uwe na shida, uwe namna yote, ufilisike, uwe na pesa, usiwe na pesa, wala haangalii pesa yako. Yeye anakuangalia wewe. Ukimpa nafasi, yeye anakuwa msaidizi. Lakini Roho Mtakatifu huyu ni muombezi, intercessor. Sawa sawa. Intercessor, yeye ni muombezi. Ni muombezi asiyechoka. Amina pendwa. Muombezi mwingine anaweza akaomba habari yako akachoka akalala, lakini Roho Mtakatifu halali kwenye maombi. Yaani yeye anaendelea kukuombea tena kwa kuugua kwa namna ya ajabu kusikoweza kutamkwa. Amina pendwa. Anakuombea kwa mzigo, ni muombezi. Lakini huyu Roho Mtakatifu yeye ni advocate, huyu ni wakili. Haleluya pendwa. Anasimama badala yako, yuko pale badala yako. Unaposhindwa kusema, yeye anasema. Unaposhindwa kujieleza, yeye anakupa maneno ya kujieleza. Haleluya pendwa. Yaani yeye yuko pale, ufikirii, usijiulize ulize si ndafanyaje. Lakini namba 5, huyu Roho Mtakatifu tunamwangalia sasa, yeye ni strengthen. Yeye ni strengthener. Maana yake muimarishaji. Haleluya pendwa. Yeye ni muimarishaji. Hapa ndiko sasa tuko pale tunaangalia. Sasa tuliangalia maana ya neno muimarishaji ni nani? Nataka narudia rudia maana imeshapita weekend sasa. Muimarishaji ni nani? Moja, muimarishaji ni kwa Kiingereza unasema to be stable. Kuimarisha maana yake to be stable. Maana yake kuimarika na kufanywa kuwa imara zaidi. Unakuwa stable. Lakini tafsiri ya pili tunasema to be stronger. Maana yake kuimarika ni kutiwa nguvu. Kwa Roho Mtakatifu anakutia nguvu, sawa sawa? Anakutia nguvu, lakini haishii hapo. To be renewed maana yake ni tendo la kufanywa upya. Kwa Roho Mtakatifu anakufanya upya. Haleluya wapendwa. Anakufinyanga upya. Unakuwa umechakaa lakini unakuwa upya, unafanywa kuwa upya. Sasa tuko pale kwenye kipengele ambacho tulianza kuangalia nyakati za kuhitaji kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Zile nyakati ambazo sasa tunahitaji kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Hizi ndizo nyakati ambazo niliona ndio sehemu muhimu sana kwako wewe uweze kuzifahamu. Ni nyakati gani unahitaji kuimarishwa na Roho Mtakatifu? Ni nyakati gani? Sasa tuliangalia ule wakati mmoja tu tukaishia pale. Inawezekana leo tukaingia kwenye ule wakati wa pili, na kama tukifanikiwa tukaingia watatu, mimi nitamshukuru Mungu. Wakati wa pili sasa, wakati wa kwanza niliyokushirikisha, tuliona wakati tunapopita katika majaribu au tunapopita katika matatizo au zile nyakati ngumu katikati ya maisha yetu. Naposema hivyo, kila mmoja unajielewa zile nyakati ngumu ambazo zimewahi kutokea katika maisha yako. Inawezekana zile nyakati ngumu ambazo huna pesa mfukoni, wanadamu wanakuona kama haufai. Haleluya. Watu wanakuona kama haufai, huna chochote. Inawezekana ni wakati ambapo unapita kwenye shida ya ndoa yako, haieleweki, mambo ni magumu. Tuko sawa sawa? Sasa kila mmoja, kila muamini unajielewa hizo nyakati. Sasa katika nyakati zozote zile unapopitia, kumbuka, ukijazwa na Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu anakuwa muimarishaji kwako. Tuko sawa sawa? Anakuimarisha katika nyakati za majaribu, anakuimarisha katika nyakati za matatizo, anakuimarisha katika nyakati ngumu. Nyakati zile ngumu anakuimarisha. Unaposoma kwenye Zaburi sura 23, tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi anaandika Zaburi hii akiwa anapita kwenye nyakati ngumu. Tuko sawa sawa? Anapita kwenye nyakati ngumu za kutishia mpaka maisha yake. Maisha yake ni magumu, hayaeleweki. Kuna mmoja anamfuatilia mchana na usiku ili autoe uhai wake. Ngoja nikwambie, hakuna kitu cha thamani wapendwa zaidi ya uhai. Halo? Sio kama unaelewa. Uhai wako una thamani sana. Hivi uko hapa ni kwa sababu ya uhai wako. Umeokoka ni kwa sababu ya uhai wako. Hivi ingekuwa huna huo uhai, hata huo wokovu ungelikuwa nao? Halo? Usingekuwa nao hata huo wokovu. Sasa Daudi anapita kwenye kipindi hicho sasa ambacho kinatishia uhai wake.
Na aliye bosi wake mfalme. Ngoja nikwambie hivi, unaweza ukajificha kwa rais wa nchi wewe? Yaani ngoja nikwambie, rais wa nchi ana mamlaka, vyombo vyote vya dola viko pale. Kwa hiyo usicheze na mamlaka ya urais. Halo? Usicheze na mamlaka ya rais. Mamlaka ya rais yana mkono mrefu. Unaweza ukafikiwa popote. Yaani jifunze sana hata kuongeongea na matumizi ya mitandao. Usijikute unaongea mambo mabaya kwa ajili ya rais wako. Mkono wa rais ni mkubwa sana. Unaweza ukakufikia popote. Sasa mkono wa mfalme ulikuwa unamfuatilia Daudi kummaliza, lakini Daudi alikuwa na mfalme wa wafalme. Kwa mkono wa mfalme wa wafalme ukazidi juu ya mkono wa mfalme. Haleluya. Kwa Daudi unaona sasa ndio anaandika Zaburi ya 23. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Sasa ule mstari wa 3 ndio unazungumzia habari ya strengthening. Inasema huniuisha nafsi yangu. Kuuishwa ni kufanywa upya. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuuishwa ni kutengenezwa. Kuuishwa ni kupewa nguvu mpya. Haleluya wapendwa. Kuuishwa ni yani hiyo ndiyo kazi. Kwa hiyo unaona anauishwa nafsi yake kwenye kipindi kigumu ambacho hajui anakula nini, mpaka anakwenda kuomba msaada kwa kina Nabothi, mpaka anamjibu vibaya. Ndicho kipindi hicho hicho Bwana anakuwa mchungaji wake. Haleluya wapendwa. Kipindi hicho hicho Bwana anaingilia kati katikati, anauisha ile nafsi yake, anafanywa upya katika nafsi yake. Alafu anasema huniongoza katika njia za haki. Anamuongoza ejapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ile fimbo yake na vyote vinamfariji. Lakini sasa anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maana mbele ya watesi wanapomtafuta yeye ndio anaandika 4 anakula. Ni kwa sababu yuko Mungu mwenye mkono mrefu ambaye anaingilia kati. Yuko Mungu mwenye mkono mrefu anaingilia kati. Sasa siri ya yote haya ni ipi? Sasa ni kwenye huu mstari wa 5 c pale unasema umenipaka mafuta kichwani pangu. Tuko sawa sawa. Kumbe siri ya jeuri ya mfalme, jeuri ya Daudi, alipakwa mafuta. Umenipaka nini? Mafuta kichwani pangu. Sio mafuta tu, kikombe changu kinafurika. Haleluya wapendwa. Ukifurika Roho Mtakatifu, ukipaka mpako wa mafuta ya Roho Mtakatifu na kikombe chako kikafurika na Roho Mtakatifu akafurika, nataka nikwambie nafsi yako itauishwa. Haleluya wapendwa. Wakati watu wanasema sasa wewe umekwisha, ile inakuwa ni grisi kama kwenye gari inayokufanya vyuma visisagane. Kwa unatembea unashangaa, unasema hivi huyu mtu ana ujasiri gani hata wa kula chakula? Hivi ana ujasiri gani? Tuko sawa sawa. Ana ujasiri gani wa kula chakula? Unakumbuka Daudi alipita kwenye kipindi kigumu sana cha kufiwa na mtoto. Anamaliza kufiwa habari na mtoto, anambia leteni chakula nile. Wakati mwingine ndio amekata tamaa, yeye anasema lete chakula nile nishibe. Anauishwa nafsi yake. Sawa sawa. Roho Mtakatifu atakuisha. Nataka tuingie kwenye jambo sasa la pili. Jambo la pili, nilikupa mfano wa Stefano jinsi alivyouishwa pale. Uliona mfano wa Stefano katikati watu wanaomsagia meno. Yaani watu wanasema yeye ndio anamuona Bwana, lakini siri ya yote yale, Biblia inasema Roho akijaa Roho Mtakatifu. Alipojaa Roho Mtakatifu Stefano, yale watu haangalii watu waliosaga meno, makati mawe yanatua juu yake, anatiwa nguvu. Anamuona mwana wa Adamu amesimama. Wakati mawe yanapigwa, wakati mtu mwingine ndio ungekuwa unalia baba wewe anakufa, Stefano yeye anamuona mwana wa Adamu yuko pale, anatiwa nguvu mpaka anatangaza msamaha, alafu anaondoka. Kifo kizuri cha kulala katika Bwana. Tuko sawa sawa. Sasa ni nyakati hizo, ndio nyakati nini ngumu unazohitaji Bwana awe pamoja nawe. Sasa twende tukaangalie leo Nyakati ya pili, wakati gani? Sasa kutokana na zile nyakati ngumu huwa zinasababisha nyakati ya tatu. Nyakati ya tatu hapa nimeandika wakati tunajihisi uchovu wa kiroho, wakati tunajihisi kuelemewa na mzigo, wakati tunajihisi kukata tamaa kuendelea na safari. Yaani ule wakati unajihisi kama umechoka, unajihisi kama umepigika, umechoka hivi. Tuko sawa sawa? Kuna wakati wewe uliookoka, nataka nikwambie hizi nyakati kila mmoja huwa tunazipitia. Hata mimi nilikuwa nazipitia na hata wewe utazipitia. Lakini nyakati hizo ni nyakati ambazo ndio zinamhitaji Roho Mtakatifu. Wakati uchovu, jamani rekebisha maana itanikausha sauti. Wakati ule uchovu wa kiroho unakufunika, unajihisi hali ya kuchoka. Wakati unajihisi kama kuna mzigo mzito, unaelemewa na ule mzigo mzito. Tuko sasa kama amebeba mzigo wa makaa ya moto kichwani. Sawa sawa. Unajihisi kama hakuna njia ya kutokea hivi. Unajihisi kwamba yani ili jaribu, na watu wanakuambia hapa hautoboi. Ni nyakati ambazo unajihisi kwamba sasa hapa ndio maisha yangu yanaishia wapi? Hapa. Sawa sawa. Unajihisi kwamba hapa siwezi tena kuendelea. Unajihisi kwamba safari hii siwezi kuendelea. Alafu safari hiyo sasa inakufikisha hatua unaanza kukata tamaa. Unakata tamaa. Sasa unakata tamaa ya maisha yako, unakata tamaa ya kuishi, unakata tamaa. Pale ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaingilia kati katika maisha yako. Pale ndipo ambapo Roho Mtakatifu anaingilia kati kama muimarishaji. Anakutia nguvu. Tuko sawa sawa? Ndio maana Roho Mtakatifu tafsiri ya kuimarisha ni kutiwa nguvu. Alafu sio hilo tena, anakufanya upya. Tuko sawa sawa? Unapotaka kata tamaa, unahisi unaanza kufanywa upya, lakini hiyo hali haitokei mpaka ujazwe Roho Mtakatifu. Hiyo hali haitokei mpaka pale ambapo umejazwa Roho Mtakatifu. Unapojazwa Roho Mtakatifu ndipo ile hali inaanza kutokea. Hivi hivi utapita kavu kavu. Unajihisi kwamba sasa ndipo Roho Mtakatifu anakutia nguvu. Tunasoma kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 4 ule mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 ule mstari wa 16. Nataka tuusome sasa. Biblia inasema, kwa hiyo hatulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya wapendwa. Yaani maana yake mtu akikuangalia kwa nje unaonekana wewe ni choka mbaya, mpaka unaonekana umepigika. Yaani wanajua huyu mtu hawezi kutoboa tena, huwezi kuendea. Ule utu wa nje umechoka. Lakini Biblia inasema kipindi hicho hatulegei. Kinachofanya tusilegee ni nini? Ni Roho Mtakatifu atakaye kufanya usilegee katika nyakati ngumu ambazo sasa umekata tamaa, huoni njia ya kuendelea. Kila ukiangalia kulia huoni njia, ukiangalia kushoto huoni njia, ukiangalia mbele huoni njia. Mbele yako unaona tu giza, huoni njia, unajihisi kwamba sasa ndio mwisho wangu. Lakini kipindi hicho sasa ndipo Roho Mtakatifu ukiwa umejaa ndio anaanza kufanya kazi yake. Ndio anasema hatulegei. Hatulegei nini? Anaongea maneno haya ni Paulo, na anaongea kile kipindi cha nyakati ngumu, wakati ambapo Paulo amefikishwa hatua, anapigwa mawe, amepigwa watu mpaka wakafikiri amekufa. Wanamburuza pale Ikonia, Listra, ameburuzwa akiwa amechoka mbaya, mwili wake umechoka mbaya, watu wanasema huyu amekufa, wanamburuza kumpeleka nje, lakini utu wa nje umepigika, lakini utu wa ndani haulegei. Kwa haya anayoongea Paulo ni mambo halisi yaliyomtokea.
Yaani watu mambo halisi. Hebu fikiria wewe upigwe. Unafahamu kipigo cha mbwa mwizi wewe? Unafahamu kipigo? Watu huwa wanashushiwa kipigo. Unakuta watu wanapiga, yaani ukikamata mwizi hivi, unaona watu wanapiga. Yaani mwenye kuokota tofali, mwenye kuokota mawe, yaani kila kilichopo jirani mtu anapigwa mpaka madamu yanatoka. Mpaka anatisha. Yaani kama polisi hata ingilia kati, mpaka wanaamua kutaka kumchoma na kiberiti. Ndiyo mambo yaliyomtokea Paulo, kipigo cha mbwa mwizi. Sasa hapa anasema pamoja na kipigo cha mbwa mwizi, pamoja na kipigo cha namna hiyo, utu wangu kweli wa nje unaonekana umechakaa, maana madamu yanatoka, niko naonekana kama mimi sifai, lakini nataka nikwambie ndani mimi niko imara. Kwani kwa sababu kuna Roho Mtakatifu ananifanya mimi niwe imara. Haleluya, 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 haleluya. Kuna ule ndani unakuwa imara, lakini nataka nikwambie hata kama nje wewe unakuwa uko tofauti. Tunasoma maandiko kwenye Wafalme wa Kwanza, ukasoma sura ya 19, habari hii inaanzia kwenye sura ya 18. Unamuona Eliya anapambana na manabii wa Baali. Baada ya kupambana nao, anapomwita Mungu wake, Mungu wa Eliya anashuka na analamba, anailamba, analamba ile sadaka yote. Lakini Mungu wa Baali ilishindikana, maana Mungu wa Baali hawezi kutamba mbele ya Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Mungu wa Israeli akaonekana ni mshindi. Na ushindi ile kwa mkono wake Eliya anawaua manabii wa Baali 400. Lakini anafikiri vita imeisha, kumbe ndio kwanza vita ni asubuhi. Sasa sura ya 19, Yezebeli anampelekea ujumbe. Yezebeli anampelekea ujumbe. Unajua Yezebeli anamwambiaje? Anamwambia, ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama roho ya mmojawapo wa hao manabii aliyowamaliza. Yaani huu ujumbe nataka nikwambie ulimtingisha mtumishi wa Mungu Eliya, wacha kabisa. Huu ujumbe akasahau zile nguvu za Mungu za kuwamaliza manabii 400, akasahau kabisa. Akasahau ile nguvu ya Mungu iliyolamba hasa, iliyolamba ile sadaka. Ngoja nikwambie, kuna kipindi cha majaribu huwa kinapita, unasahau hata kama huyo Mungu aliyekuvusha bahari ya Shamu anaweza akakuvusha tena. Kuna kipindi kigumu unapitia, unasahau kabisa, hivi Mungu anaweza kanivusha na hili? Yaani unasahau. Ndivyo ambacho kilichotokea kwa Eliya. Alisahau kabisa kwamba yule Mungu aliyeshuka kwa neno tu, Mungu wa Eliya akalamba sadaka, ndio Mungu yuko tena. Akasahau kabisa. Ngoja nikwambie, alafu anajiombea afe. Haleluya pendwa. Anajiombea afe. Sikiliza Eliya anachosema pale. Anasema hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika janga mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake ife. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Fikiria mtu mpaka anaomba maombi ya kufa, kwamba ni afadhali mimi nife. Ndipo kuna wakati kipindi kigumu ambacho watu huwa wanafikia, wanasema ni afadhali niondolewe kwenye dunia hii kuliko mateso haya. Maana umekata tamaa hata ya kuishi. Ukiangalia kulia hakuna njia, ukiangalia kushoto hakuna njia. Umekata tamaa hata ya kuishi. Eliya mtumishi wa Mungu amekata tamaa hata ya kuishi. Lakini ngoja nikwambie, unaposoma andiko hilo hilo, unaposoma hapo hapo, Biblia inasema, inaposema malaika wa Bwana akamwambia, inuka, inuka ule. Haleluya. Ngoja nikwambie, yuko Roho Mtakatifu atakayekwambia inuka. Yuko Roho Mtakatifu atakayekwambia inuka hapo kitandani unapotaka kujiozesha mwenyewe, inuka ule. Anapoinuka anashangaa kuna mkate wa kuokwa uko pale. Kipindi cha njaa anashangaa kuna mkate wa kuokwa uko pale. Umefikaje? Hajui. Anashangaa kuna maji yako pale, yamefikaje? Hajui. Ambia kula. Haleluya, Haleluya! Nataka nikwambie ziko nyakati ngumu katikati ya maisha yako. Yuko Roho Mtakatifu anafanya kazi kama strengthener, anafanya kazi kama muimarishaji, anauisha nafsi yako, anakufanya kuwa mpya, anakufanya unakuwa renewed, unafanya kuwa mpya. Umekata tamaa, anakufanya kuwa stronger, unakuwa stronger, anakufanya kuwa strong, anakufanya yani unakuwa ni imara. Kile kiimarishwa kinafanya kazi katika maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Unajua, naposhuhudia hivi, nilikuwa nikiongea hata na mama mchungaji leo hii asubuhi. Kuna kipindi kigumu sana ambacho mimi nilikipitia. Kipindi ambacho tumehamia mahali hapa. Tuliteseka sana tukiwa kule Sabasaba. Hatukuwa na mahali pa kuabudia. Mateso yale tukaingia kwenye mkopo wa benki, mkopo mkubwa sana. Na mkopo ule mwenye kuusimamia kuulipa ni mchungaji. Yaani mchungaji hukwepi. Ukiamka asubuhi watu wa CRDB wanakupigia simu, Kitine, deni letu, deni letu. Alafu wakiona unachelewa chelewa wanakuja wanaanza kuzunguka hapa kama vile wanataka kupiga mnada. Yaani hapo ndio unachanganyikiwa. Si yale basi ningebaki Sabasaba niendelee kuabudu pale. Hasa pakipigwa mnada hapa tutaenda wapi? Ni kipindi ambacho nilitamani ardhi ipasuke ili niingie, maana utaenda wapi? Utaenda wapi? Ni kipindi ambacho nilikuwa na mateso ambayo yasiyosemekana. Na kipindi hicho nimeitoa nyumba yangu ambayo iko Dodoma itolewe kwa ajili ya Bwana, lakini wanatokea wateja, tunaingia mpaka mapatano kabisa, tunafika dakika ya mwisho wanayeyuka. Unajikuta kwa shida. Nilikuwa naondoka hapa naenda Dodoma kila wiki, najifungia mle ndani, ninaomba siku nzima, ninaomba mpaka jioni, hakuna kinachotokea. Hali ni ngumu. Unafika siku inatakiwa ukalipe deni. Marejesho yanaumiza. Unatakiwa uende ukalipe deni. Ukiangalia kwenye kikapu cha kanisa unatakiwa ulipe 300,700,000 kila mwezi. Ukiangalia kikapu cha kanisa unakuta kuna 1,000,000 tu. Sasa utalipaje hilo deni? Nataka nikwambie, sijawahi kukonda kwa maombi. Nilikonda hiyo. Mimi huwa sikondi, sijui kwa nini mwili wangu unatamani kukonda, huwa sikondi. Huwa sikondi. Huwa nafunga mpaka siku 50. Nafunga mpaka siku 40, mwili utauona uko hivi hivi. Yaani, lakini kipindi hicho nilikonda. Yaani mpaka watu wakaanza kusema huyu mtu yuko namna gani. Ilibidi nibadilishe na nguo sasa nizipunguze, maana ilikuwa nikivaa nguo, nguo inaenda hivi, mimi naenda hivi. Hali ni mbaya mwanaume, hali ni mbaya, nimepigika, nimepigika kweli kweli. Yaani watu wakaanza kusema vile wanavyoweza. Wengine wakasema mchungaji Kitine amepata ukimwi, amemalizikia hapo. Wengine wakasema huyu hawezi kutoboa. Kila mmoja alisema yale anayoweza kuyasema. Lakini ngoja nikwambie, Bwana akanitokea siku moja, muimarishaji akanitokea, akasema wewe unachohitaji, jazwa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, nilimuona Bwana. Muimarishaji akatokea. Nataka nikwambie, mimi nilipokea neno la muimarishaji nikamshirikisha mama mchungaji kabla hata deni halijalipika. Kabla hata deni halijalipika, Bwana akasema nami, nikajihisi mtu mwenye furaha. Wakati sihararibiwa nakuja kutaka kuchukua, najikuta tu mimi na furaha, maana kweli utu wa nje umepigika, kweli nimekwisha. Kila neno niona mimi hata sifai tena, lakini nani muimarishaji akaendelea kuniimarisha. Nikajihisi kama ni mtu mpya, nikajihisi nimekuwa mtu mpya. Haleluya, haleluya. Nikajihisi Kitine sio yule tena, nikajihisi kama mtu na nguvu mpya. Ngoja nikwambie, na yule yule Bwana kama alivyofanya kwa Elia, akamleta, akamchukua kunguru, akapeleka mkate. Bwana yule yule akamchukua mtu kwa machozi. Kipindi hicho nipo nyumbani kwa spika wa bunge, nataka niuze hela, niuze nyumba kwa bei ya kuchoka, yaani sina namna nyingine niuze. Napigiwa simu, naambiwa na mtu kwamba tafadhali, tafadhali, ninakuomba usiuze hiyo nyumba, mimi nitaichukua. Mimi nitaichukua hiyo nyumba. Mtu ambaye hata nyumba hajaiona, mtu ambaye hata hajakagua, ameshurutishwa na Bwana, ameshurutishwa na Roho Mtakatifu ili aingilie kati. Oh, tatizo la mtu mmoja. Nataka nikwambie tatizo lako Mungu ataingilia kati. Lakini anaingilia Kati baada ya kuimarishwa. Simama pale ulipo, haijalishi unapita katika shida gani, lakini Bwana ataingilia kati. Wakina Yezebeli watatokea wengi, lakini Bwana ataingilia kati. Bwana ataingilia kati. Bwana ataingilia kati, lakini imarishwa kwanza. Haleluya, haleluya! Imarishwa kwanza. Kiimarisho, ukipokee kwanza kiimarisho kwanza. Haleluya, haleluya. Watu wenzetu kule uwaga wanasemaga kiipa imara. Roho Mtakatifu ndio kiipa imara chako. Yaani Roho Mtakatifu ndio kipa imara chako. Tuko sawa sawa. Roho Mtakatifu ndio anakupa kipa imara, anakuimarisha, anakufanya uwe safi, anakufanya uwe stronger. Haleluya. Anakufanya uwe renewed, unakuwa mtu mpya. Hata kama ni utu wa nje umechakaa, lakini watu wanashangaa unadunda. Wanashangaa, huyu mtu hujala siku 4 sababu hamna chakula, lakini utu wa nje umechakaa. Lakini anashangaa mtu anadunda, anashangaa watu unatembea. Yupo Roho Mtakatifu, ukimwachia yeye hautakuwa wa kawaida. Ukiwa umesimama pale ulipo, unapita kwenye kipindi gani? Nataka tafakari ujumbe huu. Unapita kipindi gani? Inawezekana unapita kwenye kipindi kigumu katika maisha yako. Oh, Mungu amekuona siku ya leo. Mungu amekuona siku ya leo. Unapita kwenye kipindi kigumu kwa ajili ya familia yako. Mungu amekuona siku ya leo. Umepigika na magonjwa katika mwili wako kama Ayubu alipopigika na magonjwa, lakini alipokuwa renewed akasema, mimi ninajua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Unapita katika shida ya namna gani? Yupo Roho Mtakatifu muimarishaji wako. Nataka nikwambie hata Yesu mwenyewe alikuwa na wanafunzi wake, lakini inapokaribia kifo, inapokaribia kukamatwa, wanafunzi wote walilala mbele. Wanadamu wanaweza kalala mbele, lakini yuko Roho Mtakatifu ambaye hawezi kulala mbele katika shida yako. Unasema namhitaji Roho Mtakatifu ili aniimarishe. Nyosha mkono wako pale ulipo, mwambie namhitaji Roho Mtakatifu ili niimarishwe, yani nifanywe kuwa imara, ili niimarishwe, nifanye kuwa renewed, ili nifanywe kuwa mpya. Nifanywe kuwa mpya. Nataka nikuongoze kwenye maombi ya muhimu sana. Maombi ya muhimu sana. Omba pamoja nami maombi haya. Inawezekana yakakutia nguvu siku ya leo, hata kama unapita jaribu liko pale pale, kama ambavyo mimi mwenzako nilipita nikawa renewed, ndivyo ambavyo wewe utakuwa mpya tena. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wakati mzuri ulionipa mimi siku ya leo kusikia ujumbe huu. Hakika ujumbe huu ni wangu mimi katika maisha yangu. Nimetambua ya kwamba nikikupata wewe Roho Mtakatifu ukafurika ndani ya maisha yangu, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Nisaidie Bwana, nijaze Roho Mtakatifu, niwezeshe Baba, niwezeshe Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba wewe. Amen. Amen. Hebu mshangilie Bwana. Hebu mpe Bwana makofi. Tukasifu, tukasifu kwa muda. Tukasifu kwa muda, alafu tukaabudu kwa muda, alafu tuingie kwenye maombi ya kusema tunakutaka Roho Mtakatifu. Omba bali ya Roho Mtakatifu tu kwa dakika 2, hata kama ni maneno mawili, tamka hayo hayo, nakutaka Roho Mtakatifu, nakuhitaji Roho Mtakatifu. Hakika nataka nikwambie utakuwa renewed, utakuwa mpya, hautakuwa kama ulivyo, utakuwa stronger, utakuwa imara, utakuwa na nguvu. Amina pendwa, utakuwa na nguvu katikati ya majaribu. Asante sana.
Tumshangilie Bwana kwa makofi.
Mbele zako siku na wakati uliokubalika ambako umetuleta tena katika hema yako takatifu, ili kwamba tupate nafasi ya kuomba, tupate nafasi ya kukuabudu wewe, tupate nafasi ya kukusifu wewe, tupate nafasi ya kusikia neno lako. Na vyote Baba vimefanyika, na hatimaye tupate nafasi ya kutoa, e Bwana, katika nyumba yako. Vyote vimefanyika katika ibada hii. Bwana Yesu, nawasogeza watu wako wanapoondoka mahali hapa kwa mtawanyiko kuelekea mbali maeneo mbalimbali. Naomba Mungu wa majeshi ukapate kuwa pamoja nao. Wanaelekea maeneo ya kazini, uwe pamoja nao. Kwenye biashara uwe pamoja nao.
Wenye kazi za mikono uwe pamoja nao, wanaorejea katika nyumba zao uwe pamoja nao, katika yoyote yale wanayopitia Bwana ukapate kuwa pamoja nao, kama ambavyo Roho Mtakatifu umetufundisha siku ya leo. Wewe ni muimarishaji juu habari ya maisha yetu katika nyakati ngumu, katika nyakati ya kukatisha tamaa. Hakika Bwana utajitokeza na kutuimarisha. E Bwana, tukatende hayo katikati ya watu wako Baba, hata hao wanatufuatilia kwa njia za mitandao ya kijamii, naomba Bwana endelea kuwa pamoja nao, zidi kuwafundisha, zidi kuwatia nguvu, ili wasitoke Bwana nje ya somo hili, ili somo hili likawe msaada hapa ICC, likawe msaada hapa Iringa, likawe msaada hapa Tanzania, likawe msaada hapa Afrika na duniani kote. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako sasa tunapoondoka na kuachia pia ibada ya siku ya kesho kama hii, walete tena watu wako tukakutanike mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Baba tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Mshangilie Bwana. Basi Mungu akubariki. Usikose siku.